Ebana, taarifa hii kuhusiana na kifo cha mtoto Grayson Kanyenye ambaye ni mtoto wa mfanyabiashara ajulikanaye kama Jojo Ladies Point hapa jijini Dodoma, ambaye anadaiwa kupigwa na kitu kizito kichwani, na huku pia taarifa ya jeshi la polisi ikidai kuwa kuna majeraha ambayo wameyakuta shingoni kwa mtoto huyo. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma lilitoa taarifa kuhusiana na mwili wa mtoto huyo ambao ulikutwa ndani ya nyumba ukiwa na majeraha shingoni, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi George Katabazi, yeye amesema kuwa tukio hilo limetokea majira ya saa 1 asubuhi katika mtaa wa Bwawani Ilazo Extension jijini Dodoma.
Hii tukio lilitokea tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2024, ambapo majira ya saa 1 za asubuhi katika eneo au mtaa wa Bwawani Ilazo Extension katika jiji la Dodoma, Hamisi Mohamed Pata akiwa na mama wa mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Zainabu Shabani, walibaini mtoto huyo kuuawa. Walimkuta mtoto huyo akiwa ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani na shingoni kuna amechanjwa na kitu chenye ncha kali, amekatwa na kitu chenye ncha kali. Kwamba tukio hili ni kwamba mama wa mtoto alimwacha mtoto huyo chini ya uangalizi wa dereva ambaye kazi yake ni bodaboda, ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Kevin, ambapo wao waliondoka majira, walimwacha nyumbani na kuondoka majira ya saa 6 majira ya usiku kwenda matembezini wakiwa wamemwacha mtoto huyo kwa uangalizi. Kwa hiyo walirudi majira ya saa 1, walirudi nyumbani na kukuta mtoto tayari ameshauawa, na huyo aliyekuwa anamwangalia mtoto huyo Kevin Gilbert ambaye ni dereva bodaboda hawakumkuta hapo nyumbani, lakini alikuja kujitokeza baadaye na jeshi la polisi namshikilia kwa mahojiano zaidi kuhusiana na tuhuma hizo, kwa sababu aliachiwa mtoto huyo ili aweze kumwangalia asiweze kudhurika na aina yoyote ya madhara. Kwa hiyo tunaendelea na mahojiano na mtuhumiwa huyo mmoja ambaye ni Kevin Gilbert kujua hasa nini kilichotokea. Sehemu mojawapo ya ushahidi kuthibitisha kwamba huyo mtu ameuawa na chanzo cha kumuua, sababu ya kifo chake ni ipi. Kwa hiyo taratibu nyingine kwa maana za kiupelelezi na kiuchunguzi zinaendelea, lakini ridhaa ya kuzika inatolewa mara baada ya kukamilisha taratibu za kiuchunguzi za kiutibabu. Huyo mwili ulikutwa nyumbani kwa Hamisi Mohamed Pata. Hawa ni watu ambao wanafahamiana, kwa hiyo ina maana walimwacha huyo dereva wa bodaboda nyumbani kwa huyu Hasani Mohamed ili aendelee kumwangalia na wao kuondoka kwenda matembezini. Mara baada ya kurudi majira ya saa 1 majira ya alfajiri kuona tukio hilo, waliwasiliana na polisi na polisi walifika kwenye eneo la tukio, lakini kwa kipindi hicho huyu Kevin Gilbert ambaye aliachiwa mtoto hakuwepo, alikuja kujitokeza baadaye na polisi, ndipo tuweza kumshikilia kwa ajili ya mahojiano zaidi. Kwa hiyo tunao watuhumiwa wawili, akiwepo huyu na mtuhumiwa mwingine. Ni Hamisi ndio mwenye alikuwa wawe kwenye hiyo nyumba, Amini ndio mwenye nyumba, lakini aliyeachiwa kutunzwa mtoto ni Kevin Gilbert. Ndio maana tumemshikilia Kevin Gilbert kwa tuhuma hizo, kwa sababu yeye ndiye aliachiwa mtoto huyo amwangalie kwa uangalizi, asiweze kudhuriwa. Kwa hiyo ndio maana tunamshikilia, ni mtuhumiwa wa kwanza. Ilikuwaje, mazingira gani, bado tunaendelea na uchunguzi kuangalia hasa nini kilichopo. Hamisi ni mwenye nyumba ambao waliondoka pamoja. Tunamshikilia huyo Kevin na mtuhumiwa mwingine ambaye na yeye alikuwa ni miongoni ambao watu, of course kwa sababu ni swala la kiuchunguzi, lakini huyo hatujamshikilia, tutamshikilia kutumia mwingine Kwa sababu tunaendelea na uchunguzi, basi taarifa nyingine tutazitoa baada ya uchunguzi kukamilika. Tuna watuhumiwa wawili akiwemo huyo Kevin Gilbert ambaye aliachiwa mtoto kwa ajili ya kumlinda mtoto huyo.